Yes, leo ni Juni 10. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na usiku wa Ulaya. Pale barani Ulaya stori kubwa zaidi ni kuhusiana na fainali ya UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo inafanyika pale nchini Uturuki. Ndio shughuli inakwenda kufanyika pale kuhitimisha msimu mwaka 2022-2023 wa UEFA Champions League, na timu ambazo zimetinga hatua ya fainali ni timu mbili peke yake, kwa maana ya timu ya Manchester City kutoka nchini England dhidi ya timu ya International Milan kutoka pale jiji la Milan nchini Italia. Ndiko ambapo tunakwenda kushuhudia mechi baina ya hizi timu mbili. Karibu sana tuzungumze, tukupe uchambuzi pia wa mchezo husika. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, lakini pia niko na Elias Kafaransa kwa ajili ya uchambuzi kuhusiana na sakata hili la mechi ya fainali saa 4 kamili za usiku. Kumbuka wewe una nafasi pia kushare na sisi comment yako ni ya muhimu, weka comment hapo chini, lakini pia like, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Bila shaka tuko vyema, tulikuwa tunasubiri muda mrefu, lakini sasa hivi ni muda wa kusubiri masaa machache tu kuelekea kwenye mechi ya fainali.
Ya, ni kitu kikubwa ambacho tunaenda kukishuhudia kwa siku ya leo. Kimesubiriwa kwa muda mrefu sana. Pep Guardiola akiwa katika kipindi ambacho akihitaji kushinda taji la Ulaya akiwa na klabu ya soka Manchester City. Tukumbuke tangu ajiunge pale na Manchester City imekuwa mtihani sana kwake yeye kuweza kushinda taji hilo kubwa kwelikweli kwa ngazi ya vilabu barani Ulaya.
Kabisa imekuwa ni changamoto kubwa sana, na Pep Guardiola mara ya mwisho kutoa taji hili alilitoa kipindi ambapo yupo Barcelona. Tangu aondoke Barcelona akaenda Bayern hajapata taji la Ulaya la UEFA Champions League, lakini pia Man City ni fainali yake ya pili ndani ya misimu mitatu, ndani ya miaka mitatu ya karibuni hapa, taji la pili. Taji la mwisho alipoteza mbele ya Chelsea goli 1-0. Ili ni taji lingine. Rekodi zinaonyesha kwamba ukiingia fainali ukapoteza, ukipata nafasi ya kuingia fainali nyingine, unakuwa na faida ya kuliwini taji kwa fainali inayofuata. Chelsea walipoteza fainali 2008, 2012 wakachukua ubingwa.
Wakashinda.
Si ndivyo? Liverpool walipoteza pia fainali yao moja, fainali iliyofuata wakachukua tena taji mbele ya Spurs. Walipoteza fainali dhidi ya Real Madrid. Rekodi zimekuwa zikizungumza hivyo. Hii rekodi inaweza ikawa inawapa faida zaidi City kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, ama quality yao pia inaweza ikaamua nafasi yao kubwa ya kutoa taji la Ulaya.
Ya rekodi kama hizo huwa zinawapa faida kama uliweza kuitumia kama somo, kwamba nimepoteza mchezo wa fainali, basi navyorejea katika msimu mwingine nitumie msimu huu sasa kama somo, uende ukaangalie makosa ama madhaifu ambayo ulikuwa nao katika kipindi hicho ukayafanyie kazi. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hata kwenye vilabu hivi ambavyo umevitaja. Lakini pia kingine inategemeana na timu ambayo unaenda kukutana nao katika hatua ya mwisho. Kwa mfano kwamba umefika hatua ya fainali, unaenda kucheza na nani, yeye amejiandaa vipi, hiyo nayo inaweza ikategemea sana hapo. Hasa ukirudi kwa Manchester City, ukitaja kwamba kwenye fainali ambayo ilipoteza dhidi ya Chelsea kwa maana ya msimu wa mwaka 2020-2021 bila shaka kama sikosei, baadhi ya watu ambao hawakuwepo katika msimu huo ambao alipotea dhidi ya Chelsea. Watu ambao wameongezeka ni kama hawa kina Erling Haaland ambaye amekuwa na wakati bora zaidi, akitajwa kati kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vyema sana hasa katika eneo la ushambuliaji ulimwenguni kwa misimu ya sasa. Sasa ukitazama Manchester City anavyoenda sasa, hapo ni tayari kwamba anasomo kwamba nilipoteza fainali, sasa hapa nimeenda kwenye fainali nyingine, kama kuna kitu ambacho nilikosea licha ya kwamba nilikuwa na kikosi bora, basi inabidi msimu huu nibadilishe niende katika hali hii hapa ambayo huende ikaenda kuleta matokeo chanya. Hicho ni cha kwanza, ni somo. Lakini kitu ambacho kinaamua zaidi Manchester City ichukue ubingwa ama isichukue ubingwa ni kikosi chake ukilinganisha na kikosi cha Inter Milan. Iangalie Man City tangu kuanza kwa michuano hii ya UEFA Champions League imecheza michezo 12 kuanzia hatua ya makundi, 16 bora, robo fainali, nusu fainali, michezo 12 haijapoteza mchezo wote sehemu yoyote ile, ni kupata ushindi lakini pia kupata sare, ikiwa imeshinda mara 7. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa kiasi gani imekuwa bora, afu ukifuatilia na timu ambazo imecheza nazo kwenye hizo hatua zote, si kwamba ni imecheza na timu dhaifu. Kuna timu bora sana kama Real Madrid amekutana naye akampiga mabao 4 akiwa nyumbani pale, na ugenini pia alikuwa kwenye wakati bora akipata sare. Kwa unaweza kuona kwamba kama ameweza kupata ushindi mbele ya klabu kubwa kama Real Madrid, alafu anaenda kukutana na International Milano, Ambayo ukijaribu kukompea tu kwa macho ya nyama ukatazama haraka haraka, ukajaribu kuilinganisha na Real Madrid, utaona Real Madrid ana ubora katika maeneo mengi sana. Tuende tuitazame Man City sasa, ubora wake uko sehemu gani? Ukitazama Man City kwa kina kwa sasa, namna ambavyo inaanza, imekuwa na uzito katika kila eneo.
Kabisa.
Kwenye eneo la ulinzi uzito unavyokuja ni kwamba Guardiola kwa sasa amefikia katika wakati ambao ameona ni kama hana fullback mzuri, hana mlinzi wa pembeni ambaye anaweza akampa wakati bora sana ama akasaidia zaidi kwenye kuataki. Hasa ameona tatizo kama hilo akaamua kulisolve kwa kuongeza idadi ya walinzi wa kati. Ndio maana unakuta anaweka walinzi wa kati watatu, anaenda kuweka viungo wa katikati ambao wana sifa za kucheza kama beki na wanacheza kama defending midfielders, kwa maana ya mtu kama Rodri ambaye national team tunafahamu anacheza nafasi ya ulinzi. Hata kwenye kombe la dunia alikuwa anacheza hivi akiwa na timu yake ya taifa ya Spain. Lakini pia anamtumia John Stones katika eneo la katikati ambaye ni mlinzi tunafahamu anacheza kama mlinzi, kama kiungo. Kwa maana ukijumlisha hapo utaona kuwa na watu watano wenye sifa za kulinda, lakini pia wana uwezo wa kuwa wanasogea, wanacheza kama kiungo kwenye eneo la ulinzi. Unaenda kwenye eneo la attacking, watu wanne wale wote wana sifa za kutengeneza nafasi, wana sifa za kufunga. Afu katika eneo la mwisho anakuwa na mtu ambaye jukumu lake uwanjani kufunga, kwa maana ya Erling Haaland. Sasa kwa kikosi kama hicho, maana yake unakiona kiko katika shape nzuri kwenye kila eneo, kina uimara katika kila eneo, kinaweza kufanya chochote kwa wakati husika. Sasa ukitazama sasa kwamba wanaenda kucheza na nani? Wanaenda kucheza na Inter Milan. Inter Milan ubora wake sawa, ana watu kama akina Barella katika eneo la katikati, akina Marcelo Brozovic katika eneo la katikati, ile Mkroatia, wana uwezo pia. Lakini sasa ukijiuliza kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakabato mbele ya hawa attackers wanne wa Manchester City ambao watahitaji kukatiza katika eneo lao kwenda kwenye safu ya ulinzi ya Inter Milan, unaweza ukaona kwamba watakuwa katika wakati mgumu sana. Pia ukija wao eneo lao la ushambuliaji, mtu ambaye ameonekana kuwa ni hatari ni Lautaro Martinez, Argentina huyu. Wanamtumia wakati mwingine Dzeko anaingia katika eneo lile, Romelu Lukaku na yeye anaingia katika eneo lile. Hasa wale ubora wao ukitazama na safu ambayo nimekuambia katika ulinzi wa Manchester City hapa, sio rahisi kwao kuweza kupenya katika eneo hilo.
Kabisa. 2010 ilikuwa ni mara ya mwisho International Milan kuingia kucheza fainali. Nakumbuka squad ya Inter Milan kipindi kile ilikuwa na nyota kama kina Diego Milito, unakumbuka? Kina Samuel Eto'o pia alikuwepo kwenye kikosi kile, kina Cambiaso, Javier Zanetti pia alikuwepo miongoni mwa wachezaji waliokuwepo, kina Maicon na wengine ambao walikuwepo. Lakini msimu ule walikamilisha treble, kwa maana mataji matatu ndani ya msimu mmoja. Man City anahitaji ili taji kukamilisha treble na kuweka rekodi ambayo itakuwa timu ya pili mara baada ya Manchester United kufanya hivyo miaka ya nyuma. Niona City ikifanya hivyo.
Yani Manchester City kulingana na ubora wake ambao imeonyesha, mimi naona inaenda kufanya hivyo kwa sababu mataji ambayo tayari ameshinda, licha ya kwamba ni mataji ya ndani, lakini naweza nikasema yalikuwa ni miongoni mwa mataji ambayo kuyachukua si kitu rahisi. Ilikuwa ni bato sana. Kuna nyakati inafikia kwa timu ya England kuchukua ubingwa wa UEFA inaweza ikawa rahisi kuliko kuchukua EPL kutokana na bato ambao huwa wapo nayo kwenye ligi kuu ya soka ya England. Angalia Man City ambao wameaswa mpaka kwenda kuchukua ubingwa wa England Premier League, lakini pia mtazame kwenye mchezo wake wa fainali wa FA dhidi ya Manchester United. Unaweza ukaona kwa kiasi gani amekutana na bato gumu ambalo ukijaribu kulinganisha hata katika wakati ambao anakutana na vilabu vingine kutoka mataifa mengine ya Ulaya huwa hakutani na bato kama hilo. Jaribu kuangalia mfano mchezo wa Man City dhidi ya Real Madrid, uangalie mchezo wa Man City dhidi ya Manchester United. Ukitazama hapo mchezo mgumu utakuwa ni wa Man City dhidi ya Manchester United, ndio ulimpa wakati mgumu sana. Sasa akiwa anaenda kubatwa hapa, maana yake hili ndio taji lake la tatu kama atafanikiwa kulichukua. Mimi naona hili hapa wakati mwingine kama ndio litakuwa rahisi kuliko hata ama ile ambayo ameyachukua, kulingana na ushindani ambao Inter Milan anaweza akatoa kwa Manchester City ukilinganisha na wengine ambao Man City amebatwa nao kwenye mataji mengine.
Kabisa. Tumalize na utabiri wako. Utabiri wako ni ngapi ngapi mchezo wa leo finali?
Ya Manchester City siwezi nikatai Manchester City dhidi ya Inter Milan, sitaji kwamba ni ngapi ngapi, lakini naipa asilimia kubwa zaidi Manchester City ya kushinda mchezo wa leo na kushinda taji hili.
Kabisa City anapewa nafasi kubwa kushinda mchezo wa leo na kushinda tajiri. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, mwenzangu hapa ni Elias Kafaransa, mchambuzi wa masuala ya michezo. Tukiendelea kuzungumza, lakini kumbuka kwamba shirika la Posta liko na kazi yake ni kuhakikisha kwamba unapokea mizigo kutoka maeneo mbalimbali kutoka Tanzania.
Ndio.
Lakini pia unatuma mizigo kutoka maeneo mbalimbali, unaweza ukatuma pia hata nje ya nchi kupitia shirika la Posta. Huduma zake ziko nyingi sana na nitakupa habari njema pia mara baada ya sikumaliza hapa ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na benki ya Posta.
Ndio.
Asante, endelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka. Wakati mwema.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali haijawahi kutokea.